Mawazo ambayo Mungu anakuwazia wewe ni mawazo mazuri na ni mawazo ya amani. Ninatamani huo ndio huo msingi kwanza wa hatima yako. Ujue yale ambayo Mungu anawaza kwa ajili ya hatima yako ni mengi, ni mazuri na ni ya amani anayokuwazia wewe. Sana kujua kwamba Mungu anakuwazia mema regardless ya mazingira na wakati, vita na changamoto, lakini ujue for sure ya kwamba Mungu anakuwazia mema. Mungu anakuwazia mema na anakukusudia mambo makubwa. Anataka kuona hatua nzuri ya maisha yako. Anataka kuona ukipiga hatua kwenda kwenye hatima yako. That is a plan of God. Unapoona mambo fulani hayaendi vile unavyotaka, don't say, God want it. No, Mungu anakuwazia mema. Na kwa kuwa Mungu anakuwazia mema, anataka kuona maisha yako yana hatua ya kweli. Anataka kuona maisha yako yanatembea kwenye baraka ya kweli. Anataka kuona maisha yanatembea kwenye hatua ya kweli. Watu wa Mungu, hakuna kitu kibaya kama kutokujua hatima yako. Hakuna kitu kibaya kama kutokujua unakokwenda. Hamna kitu kibaya kama kutokujua mwelekeo wa maisha yako. Hamna kitu kibaya kama kuishi kwa kubahatisha, kwamba litakalokuwa na liwe, kwa sababu hatujaumbiwa kuwa watu wa kubahatisha, tumeumbiwa kuwa watu wa uhakika. Na hakuna kitu kibaya kama kufanya vitu bila uhakika, kwa kubahatisha, kwa sababu hatufikia hatima zetu kwa kubahatisha, tunafikia hatua zetu kwa kuwa na uhakika. Ibrania 11 Biblia inasema imani ni kuwa na uhakika, na hatima yote lazima uwe na uhakika. Kuna kitu kimoja nilikigusia mentorship iliyopita, nilisema jambo lolote lile ambalo unalifanya na hauna uhakika, jambo lolote ambalo unalifanya na hauna uhakika ni kinyume cha imani. Na Biblia inasema hatuwezi kufanikiwa bila imani. Imani ndiyo inayotupeleka kwenye mafanikio yetu. Na ndio maana atakacho challenge shetani kwenye maisha yako, ata challenge imani. Atahakikisha unateteleka kwenye imani yako kuhusu ndoa yako, kuhusu familia, kuhusu kazi, kuhusu watoto, kuhusu mipango yako. Atahakikisha kwamba unakuwa stranded, unachanganyikiwa, usijue la kufanya, ili apate mbinu au mwanya wa kuyavuna maisha yako, ili apate mwanya wa kuyaharibu maisha yako, ili apate mwanya wa kuua ile hatima yako, uanze kufanya chochote kinachoonekana. Vita yako wewe sio vita inayotokana na watu, jamii, mazingira au kwa sababu ya vipawa tu na karama. No, hatima. Kwa sababu hata vipawa na karama tunapewa kutokana na kule tunakokwenda. Kwa umepewa hicho ulichopewa kutokana na hicho ulichokibeba. Kule unakoelekea ndiko unakosema ubebe silaha ya namna gani. Kwa shetani atajaribu kukuwinda na kukuharibu, sometime kudestroy ile agenda ya Mungu kwenye maisha yako, kwa sababu anajua akikupata hapo na akikuweza hapo ameharibu maisha yako complete. Ana fight the destiny, ana fight uzao, ana fight ndoa, kwa sababu anajua kupitia hii kitu unaingia mahali fulani, kupitia hii kitu unaingia mahali fulani. So anakuwa na fight. Kuna watu ambao shetani hataki kuwaruhusu watoke jangwani au watoke utumwani, kwa sababu shetani anajua ukikaa utumwani chochote utakachokuwa nacho ni cha shetani. Ukiwa jangwani chochote ulicho nacho kinaweza kufia hapo. Lakini mimi nakuombea kwa jina la Yesu, hautafia jangwani wala hautafia utumwani. Mungu atakupa kutimiza ndoto na mapenzi yake na makusudi yake. Wengine mko hapa mnanitazama, ndoa zenu zilizuiliwa. Wengine mko hapa mnanitazama, afya zenu zilizuiliwa. Wengine mko hapa mnanitazama, uzao wenu ulizuiliwa. Wengine mko hapa mnanitazama, maisha yenu ya ujumla yalizuiliwa, lakini nayafungua kwa jina la Yesu.
I unlock your destiny. Walikuwa wanataka kumuua Daudi ni kwa sababu ya hatima aliyokuwa ameibeba. Waliokuwa wanataka kumuua Yusufu ni kwa sababu ni waziri mkuu. Walipokuwa wamefunga tumbo la Sara ni kwa sababu anayemzaa ni nani? Ni mwana wa agano. Ndio sababu tumbo la Hana lilikuwa limefungwa. Ndio kwa sababu ya ndoa za watu zinafungwa. Lakini kama Bwana wangu aishivyo, kila kilichofunga kwenye maisha yako, kwa kadiri ya unyenyekevu wako, kwa kadiri ya moyo wako wa utayari, nasema pafunguke, kila kitu kifunguke. Chochote kilichofunga ninasema kifunguke kwa jina la Yesu. Wengine ni wanasiasa na mwaka huu wanagombea. Mko hapa unasema, mtumishi wa Mungu, sijui kwa uhakika itakavyokuwa kwa sababu naona hatari kila upande. Sijui itakavyokuwa kwa sababu naona madhara kila upande. Unatenganishwa mbali na madhara yaliyolenga kuharibu hatima yako. Nasema unatenganishwa mbali na madhara yanayolenga kuharibu hatima yako. Nasema unatenganishwa. Nasema unatenganishwa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Unatenganishwa mbali na madhara yanayolenga kuharibu hatima yako. Unatenganishwa mbali na madhara yanayolenga kuharibu hatima yako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Sijajua kwa nini leo najisikia kusema kwa habari ya watu ambao hawawezi kuoa, hawawezi kuolewa kwa sababu shetani amewafunga. Anajua ukiolewa kuna kodi zitafunguka. My God, na connect na mtu sahihi. I connect you to the right person. Wengine ni matumbo yenu yamefunga na unanitazama sahihi. Natamka hilo tumbo limefunguka. Hilo tumbo libebe mtoto. Hilo tumbo likuze mtoto. Halitaua watoto tumboni. Wengine wana magonjwa ambayo ni sugu, unasema ugonjwa hauwezi kupona. Hapana, ni kwa hao watu ambao ulikuwepo wewe ndio hauwezi kutoka, lakini ukiwepo hapa ugonjwa unaondoka. Ukiwepo hapa laana ya ndoa inaondoka. Ukiwepo hapa laana ya uzao inaondoka. Ukiwepo hapa laana ya magonjwa inaondoka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaona watu ambao wanashambuliwa hayo maeneo matatu. Wanazuiliwa eneo lao la uchumi, wanazuiliwa eneo lao la uzao, wanazuiliwa eneo lao la ndoa, wanazuiliwa eneo lao la afya, ili kusudi washindwe kwenda kwenye hatima zao. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, nasema enyi magonjwa, waachieni watu wangu waende. Nasema waachieni watu wangu waende kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nasema magonjwa ya kutapike. Nasema magonjwa ya kutapike. Nasema laana zikutapike. Nasema vifungo vikutapike kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nasema laana zikutapike. Nasema magonjwa ya kutapike. Rabababababa. Nasema magonjwa ya kutapike. Nasema laana zikutapike kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mahali popote unaponitazama, nasema laana zikutapike. Nasema magonjwa yakutapike. Nasema laana zikutapike. Nasema magonjwa yakutapike. Laana ya magonjwa ikutapike kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Uvimbe ukuachie. Nasema uvimbe ukuachie. Nasema magonjwa yakutapike. Kila vifungo vikutapike. Umaskini ukutapike kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kuu wapi ewe uchungu wa mauti, uko wapi? Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, uchungu wa mauti ukutapike. Nasema kila laana ikutapike. Kila laana ikutapike inayokushikilia ili usiingie kwenye hatima yako, hiyo laana ikutapike kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Wenye uvimbe mtagusa vimbe zenu, mtakuta zimeondoka. Wenye kansa mtashangaa kansa zimeyeyuka. Wenye hamwezi kuolewa au kuonekana mtashangaa mkionekana. Ninyi ambao matumbo yenu yamefunga mtashangaa mmebeba mimba zenu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. I decree you are start to shine. They start to approach your destiny. They start to approach your destiny. I say they start to approach your destiny. I say you start to approach your destiny. Nasema ile nyota inayokung'arisha kukutana na watu sahihi. Nasema nyota inayokung'arisha kukutana na watu sahihi kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Inayokung'arisha kwenye biashara, inayokung'arisha kwenye ndoa, inayokung'arisha kila eneo la maisha yako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. My God, my God, my God. Mahali popote ambapo shetani anakung'ang'ania, akijua kwa makusudi, akikung'ang'ania hapo hauwezi kufanikiwa. Mimi nakufungua ukafanikiwa kwa jina la Yesu.